Usiinue tu juu, sema haleluya. Aha. Naona vitu ziko jikoni bana. Unaweza tupea 2 minutes tufanye kitu. Nani wanasema tufanye kitu 2 minutes? Haleluya. Unajua leo praise team kuna mahali wameguza moyo wangu. Nasikia kusebetuka.
Hallelujah.
Kuna wimbo nasema, Baba oh, pokea sifa za moyo wangu, watoto wako wakusifu wewe umwema. Baba oh, fanya kitu. Mikono juu. Piga makofi kama unapiga makofi. Ship. Baba oh, pokea sifa za mioyo yetu, watoto wako tukusifu wewe umwema. Baba oh, pokea sifa za mioyo yetu, watoto wako tukusifu wewe umwema. Baba oh, pokea sifa za mioyo yetu, watoto wako tukusifu wewe umwema. Baba oh, pokea sifa za mioyo yetu, watoto wako tukusifu wewe umwema. Baba oh, pokea sifa za mioyo yetu, watoto wako tukusifu wewe umwema. Baba oh, pokea sifa za mioyo yetu, oh, watoto wako tukusifu wewe. Baba yo, pokea sifa za mioyo yetu, watoto wako tukusifu wewe. Piga makofi kama una watu. Haleluya. Jisebule, sebule, jisebule, sebule mbele za Bwana. Haleluya. Baba oh, pokea sifa za mioyo yetu, watoto wako tukusifu wewe umwema. Mambo mengi umetenda twakuinua yo, tunakusifu umetenda mema oh, Baba oh, pokea sifa za mioyo yetu, watoto wako twakusifu wewe. Baba yo, pokea sifa za mioyo yetu, watoto wako twakusifu wewe. Baba yo, pokea sifa za mioyo yetu, watoto wako twakusifu wewe umwema. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi. Piga makofi. Haleluya. Tena. Haleluya. Jisebule, sebule mbele za Bwana. Haleluya. Wewe umwema, umwema. Baba oh, pokea sifa wewe umwema. Oh, wewe umwema, umwema. Baba oh, pokea sifa wewe. Wewe umwema. Baba. Haleluya. Tena. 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 Ah. Tena. Haleluya. Tena. Tena. Wewe umwema, wewe umwema, wewe umwema, wewe umwema yo. Tena namna hii kila mtu. Tena. Namna hii.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Ai, ai, twende. Twende. Piga makofi, piga. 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 Hallelujah. Weka mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Twende. Twende. Wewe umwema. Wewe umwema. Wewe umwema kwetu Baba. Shalama ze Baba yo. Mandezele yawe. Makato salama ze Baba. Makatola bazele mayando. Makato zalabakato salabakata baba. Wewe umwema mama. Makata basalama yo yawe. Baba umetutendea mema. Mwambie Bwana asante baba katori mama. Makapakata bashanda rabakara rabarabaraba. Makato salabakanda rabashanda barabaraba. Sheka batala mazeka yanda rabarabaraba. Shema wewe. Makapakatala mazambandori baba shikalaba. Mantori baba sekalaba kuryalaba. Just to lift up your voice and thank God. Makapa, declare his faithfulness, declare his wonders, declare his love over your life, declare his unfailing love. Makapa zambandori baba sekete. Tatori baba ganda, repepo zambandaba kalaba sandaba. Wewe ni mwema Bwana katika majira haya, wewe ni mwema sasa hivi, unatenda mema Bwana. I worship you, King Jesus. Makapakanta mazando shakalababa kandalabasanda makapakushandalabasete isheka mazanda labaganda makapakozeke pakatalabasanda. Hallelujah. Rekayanda mazeka labayanda. I worship you, Jesus. I worship you, Lord. Makalabasere basare. Amen, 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 amen. Hallelujah. Tumpe Bwana makofi mazuri. Asanteni sana, nasikia injini yangu sasa iko sawa. Asanteni. Tunaweza tukaketi kwa hizo viti za baraka. Bwana tubarikie sana. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru Bwana kwa sababu ya gift ya uhai na kutupea nafasi ili kwamba tuweze kujumuika pamoja katika nyumba yake. Namba 2, nataka kushukuru pia wazazi wetu wa kiroho na pasta wetu ambao hawapo pamoja nasi. Tunataka kuwashukuru kwa sababu ya leba na kujitolea kwao kwa maisha yetu na kuhakikisha kwamba tunakaa vizuri na kufundishwa na kuweza kufaulu katika maisha na katika safari hii ya imani. Amen. Amen. Tumpe Bwana makofi mazuri kwa nafasi ametupea. Nataka tuwachangamkie pia wazazi wetu wa kiroho, wachungaji wetu, makofi mazuri mazuri kwao. Alafu ya mwisho nataka ujiappreciate kwa sababu ya kukuja church. Thank you so much. Na last week sikuwa around, nilikuwa nimeenda Kabuyefwe.
Nilisikia mahindi imeiva, so nikasikia hii mahindi lazima iende nichome, alafu ni nini, nikarejea. Nataka tuweze kuangalia ujumbe ambao Mungu aweka kwa moyo wangu kuhusu the mission of the Holy Spirit. The mission of the Holy Spirit. The mission of the Holy Spirit. Na tunasoma Genesis chapter 24. Ingewezekana tungesoma the whole chapter, lakini nataka tuende mpaka verse 27. Kinipea NLT. Maandiko sema Abraham was now a very old man, and the Lord had blessed him in every way. One day Abraham said to his oldest servant, the man in charge of his household, "Take an oath by putting your hand under my thigh. Swear by the Lord, the God of heaven and earth, that you will not allow my son to marry one of these local Canaanite women. Go instead to my homeland, to my relatives, and find a wife there for my son Isaac." The servant asked, "But what if I can't find a young woman who is willing to travel so far from home? Should I then take Isaac there to live among your relatives in the land you came from?" No, Abraham responded, "Be careful never to take my son there. For the Lord, the God of heaven, who took me from my father's house and my native land, simply promised to give this land to my descendants. He will send his angel ahead of you, and he will see to it that you find a wife therefore there for my son. If she's unwilling to come back with you, then you are free from this oath of mine. But under no circumstances are you take my son there. So the servant took an oath by putting his hand under the thigh of his master, Master Abraham. He swore to follow Abraham's instructions. 10. Then he loaded 10 of Abraham's camels with all kinds of expensive gifts from his master, and he traveled to distant Aram Naharaim. There he went to the town where Abraham's brother Nahor and had settled. Next, he made the camels kneel beside a well just outside the town. It was evening, and the women were coming to draw water. Lord God of my master Abraham, he prayed, please give me success today and show unfailing love to my master Abraham.
See, I am standing here beside this spring, and the young women of the town are coming out to draw water. This is my request. I will ask one of them, please give me a drink from your jug. If she says yes, have a drink, and I will water your camels too. Let her be the one you have selected as Isaac's wife. This is how I will know that you have shown unfailing love to my master. Next. Before he had finished praying, he saw a young woman named Rebecca coming out with her water jug on her shoulder. She was the daughter of Bethuel, who was the son of Abraham's brother Nahor, and his wife Milcah. Rebecca was very beautiful and old enough to be married, but she was still a virgin. She went down to the spring, filled her jug, and came up again. Running over to her, the servant said, please give me a little drink of water from your jug. Yes, my lord, she answered, have a drink. And she quickly lowered her jug from her shoulder and gave him a drink. When she had given him a drink, she said, I will draw water for your camels too, until they have had enough to drink. Next. So she quickly emptied her jug into the watering through and ran back to the well to draw water for all his camels. Next, the servant watched her silent, wondering whether or not the Lord had given him success in his mission. Then, at last, when the camels had finished drinking, he took out a gold ring for her nose and two large gold bracelets for her. Whose daughter are you? He asked. And please tell me, would your father have any room to put us up for the night? I am the daughter of Bethuel, she replied. My grandparents are Nahor and Milcah. Yes, we have plenty of straw and feed for the camels, and we have room for guests. 26. The man bowed low and worshipped the Lord. 27. Praise the Lord, the God of my master Abraham, he said. The Lord has shown unfailing love and faithfulness to my master, for he has led me straight to my master's relatives. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufike hapo, but the whole story, ukisoma the whole chapter ya 24 utapata story yote. Amen. Ai, niwe nipungie mkono nione kama huko ama ulikuwa umeanza kulala. Hallelujah. Katika story hii kuna watu wanne. Watu wangapi? Mtu wa kwanza tunamuona hapa, tunamuona Abraham. Abraham ni picha ya Mungu Baba. Halo? Abraham is the picture of God the Father. Mtu wa pili tunamuona hapa, tunamuona Isaac. Isaac is the picture of Jesus Christ the Son. Amen. Mtu wa tatu tunamuona ni huyu mtumishi wa Abraham anaitwa Eliezer. Eliezer alikuwa mtumishi wa Abraham ambaye alichunga na kuangalia mali zote za Abraham. Na Eliezer ana represent picha ya Roho Mtakatifu. Kanisa tuko. Ana represent picha ya the Holy Spirit. Then tunamuona Rebecca. Rebecca ana represent the picture ya church, ama mimi na wewe. Rebecca anasimama kwa picha ya kanisa. Abraham the father, Bwana asifiwe. Isaac the son, then Eliezer the Holy Spirit, alafu Rebecca kanisa ambaye ni sisi. Amen. So kila kusanyiko Mungu, maandiko yanasema Mungu hawezi akakusanya watu wake bila sababu. So kwa kila kusanyiko kama hili kuna sababu maalum. Amen. Na ili hiyo sababu maalum itimie kwa maisha yetu, kuna yule ambaye ana make sure hiyo sababu imetimia, na mwenye ana make sure ya kwamba sababu imetimia ni Roho Mtakatifu. Amen. Ukisoma Genesis chapter 1 unaona ya kwamba maandiko yanasema ulimwengu wote ulikuwa giza na tupu, hakukuwa na kitu chochote. Na maandiko yanasema Mungu akiwa mbinguni, wakati kumetulia, maandiko yanasema Roho Mtakatifu akawa ametulia juu ya vilindi vya maji. So alikuwa anangojea, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua kile ambacho kiko kwa moyo wa Mungu. Anajua Mungu anaon nini. Anajua utajiri wote wa Mungu Baba. Hey, Bwana asifiwe. Anajua vitu zote. Anachunguza kilindi cha moyo wa Mungu na anajua kila ambacho Mungu ako nacho kwa store, kwa sababu ya watoto wake, kwa sababu ya kanisa. Amen. Bwana asifiwe. So wakati Roho Mtakatifu alikuwa ametulia juu ya vilindi vya maji, anangojea sauti ya Mungu Baba. Wakati Mungu alisema na kuwe mwanga, Roho Mtakatifu ana make sure mwanga imetokea. Haleluya. Asubuhi ya leo, madhuri hii, kwa ibada hii, Roho Mtakatifu ako kwa operation. Haleluya. Roho Mtakatifu ako ana operate. Na kwa sababu yeye ndiye anajua kile Mungu ako nacho kwa store kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Anajua mahitaji yako. Anajua kila ambacho Mungu ameandika na ametenga kwa sababu ya kanisa la Cornerstone siku hii ya leo ya tarehe 19, na Roho Mtakatifu yuko tayari kuachilia hizo vitu kwa maisha yetu. Kama unaamini sema amen. 1 Corinthians chapter 2 verse 9 and 10. 1 Corinthians chapter 2 verse 9 and 10. Maandiko yanasema kwamba chapter 2 verse 9 and 10. Chapter verse 9, verse 9. Chapter 2 and verse number 9. Verse 9 inasema, First Corinthians, nani amefika huko? Yes. Imekam? Yes. Inasema kwamba that is what the scriptures mean when they say no eye has seen, no ear has heard, and no mind has imagined what God has prepared for those who love him. Verse 10. But it was to us that God revealed these things by his Spirit, for his Spirit searches out everything and shows us God's deep secret. Bwana asifiwe sana. So Roho Mtakatifu ndiye usearch katika moyo wa Mungu na ana reveal vitu ambazo ziko kwa moyo wa Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. So asubuhi ya leo nataka kusema kwamba wacha operation ama the mission of the Holy Spirit concerning your life or this church this day iwe successful. Amen. The mission, ile mission ya Roho Mtakatifu kuhusu maisha yako, amen, iwe successful katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Nasema kwa ibada ya kwamba ninapokea sehemu ambayo Mungu aliandika. Maandiko yanasema as it was written, mambo ambayo haijawahi ingia kwa moyo, mambo haijawahi ingia katika nanio, haijawahi ingia katika kama moyo nia yako, mambo hata hujawahi fikiria, mambo ambayo Mungu alituandalia sisi ambao tunampenda Bwana. Na mambo hayo yanakuwa revealed ama tunayapokea kupitia Roho Mtakatifu. Guza jirani yako, mwambie pokea Roho Mtakatifu. Mwambie pokea Roho Mtakatifu. Mwambie jazwa ni Roho Mtakatifu. Amen. Roho Mtakatifu akija juu yako, maandiko yanasema utakuwa strong, utakuwa powerful, utakuwa na uwezo. Amen. Hii power ya Roho Mtakatifu si ya kuchoma mahindi. Hii power ni ya kukuinua na kukuweka mahali pa juu. Hii power ni ya kukusaidia katika maombi. Hii power ni ya kukusaidia kuovercome obstacles, kuovercome mapepo na giza na kila dhambi ya kila namna katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akija juu yako, unakuwa mtu tofauti, unakuwa mtu wa aina nyingine, unabadilika, unawacha kufanana na watu wa kwenu, unakuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini, inua mkono, sema hallelujah. The Holy Spirit has only one mission. The Holy Spirit has only one mission. Roho Mtakatifu ana mission moja peke yake. Na sasa vile tuko hivi, Roho Mtakatifu ako hapa already, anafanya operation na anataka kufulfill mission kwa ibada hii. Amen. Now the mission is to locate Rebecca. Mission ya Roho Mtakatifu ni kulocate Rebecca, ni kuhakikisha amepatana na Rebecca. Na Rebecca ni yule ambaye amekaa strategically tayari kukutana na vitu, desires za moyo wake. Haleluya! Ulipotoka kwa nyumba, ulipolala usiku ukaamuka, moyo wako ulikuwa umelenga kwa Bwana. Kuna vitu moyo wako umekuwa ukingojea, kuna vitu moyo wako umekuwa ukiomba, hata wakati umelala, wakati unatembea, Kuna ile desires ya moyo wako, naambia Mungu nitendee hii, kutana na hoja za moyo wangu. Wakati unasoma neno la Mungu unamwambia Bwana, neno lako linasema, Bwana umesema kwa neno lako. Wakati unachapa maombi unasema Baba, kumbuka neno lako, umesema nikukumbushe, umesema Bwana wa majeshi ya kwamba uko pamoja nami, umeenda mbele zangu, hautaniacha, hautanipungukia. Ninaamini neno lako, hata kama masikio yangu yanasikia vitu zingine, hata kama macho ya Kenya yanaona vitu tofauti, lakini moyo wangu umelengwa kwako, na ninajua ya kwamba neno lako ambalo liko kwa moyo wangu, hilo neno umelitazama na utalikamilisha. Haleluya. So wakati umekuwa uko tayari, umejiset, umejiposition strategically, kama huyu jamaa kipofu Bartimayo alisimama strategically akijua Yesu atapita hapa. Leo hii Roho Mtakatifu anapita hapa, anafanya operation hapa, na mission ya Roho Mtakatifu inakuwa accomplished katika maisha yetu. Hakuna Rebeka kwa hii church hatarudi nyumbani vile alikuja. Hapa church, hapa ndio kuna birika, hapa ndio tumekuja kuchota maji. Maji ni neno la Bwana. Mungu analitazama neno lake asubuhi ya leo, alikamilishe kwa maisha yako, akamilishe kwa ndoa yako, akamilishe kwa biashara yako, akamilishe kwa safari yako. Kama unaamini sema haleluya, amen. Wewe kama Rebeka, tumekuja kuchota maji. Amen. Tumekuja kuchota maji, na katika kuchota maji huku hatuta miss divine visitation, hatuta miss kutembelewa na Bwana. Haleluya, amen. Hatutapita kwa hiyo mlango na hii mlango vile tuliingia asubuhi. Bwana asifiwe sana. So nimesema the Holy Spirit has only one mission, and the mission is to locate Rebecca and decorate her. Amen. Mission ya Roho Mtakatifu ni kulocate Rebecca. Once amelocate Rebecca, anaanza kumrembesha. Maana maandiko yanasema kanisa ni bibi harusi, Yesu Kristo ni bwana harusi. So sisi kama bibi harusi, Roho Mtakatifu ndio anatulocate, anaturembesha vile tu wadada wakifika wakati wa kufanya harusi, anaingia kwenye chumba cha ndani. Inua mkono, sema haleluya. Pe jirani yako high five, mwambie Rebecca hautamiss. Mwambie hautamiss kutembelewa. Hautamiss kutembelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati dada anaingia kwenye chumba, amen, anafanyiwa kazi, anasuguliwa, anafanyiwa si nini. Bwana asifiwe sana. Vitu mop anawekewa, nasikia kuna foundation. Wakisha lay foundation, waanze kujenga, wajenge, sijui wafanye roofing. Akitoka wamefanya roofing mpaka wamefunika ile veil, wamefunika, ako ndani. Bwana asifiwe sana. So wakati wimbo imewekwa saa hiyo, mnatembea tu aste aste pale, mnatembea na capital letters pale, kwa sababu siku ni yake. Amen. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu akikulocate atakurembesha. Ule uso na kaa ugly, uso nakaa kama ngili, inakaa kama nyang'au, kama fisi. Amen. Hiyo uso Roho Mtakatifu anaanza kusugua na anasafisha. Amen. Bwana sasa, alafu anakurembesha na Roho Mtakatifu anatuanoint.
Haleluya. Upako wa Roho Mtakatifu ukishuka juu yako, amen, hata usipojipaka mafuta hii ya Kenya, hii ya hapa, kuna mafuta ya Roho Mtakatifu. Na hayo mafuta yatakufanya utokelezee, yatakufanya uwe na fedha, yatakufanya uingie mahali watu hawaingiangi, yatakufanya ukaribishwe, uwekwe kwa kiti cha mbele mahali hujawahi keti, kwa sababu Roho Mtakatifu akikulocate anakurembesha. Asubuhi ya leo nazungumza juu ya the mission of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu yuko kwenye operation, na leo hii tunatoka hapa tukiwa tumerembeshwa. Kama unaamini sema haleluya. Sema Roho Mtakatifu nijaze, nijaze, nishukie kwa ibada hii, nirembeshe. Ninakataa sura ya kimagedie. Kuna wachache wameelewa, si ndio? Amen. So Rebeka ni nani huyu? Unaona huyu jamaa anaitwa Eliezer. Wakati Abraham baba alimuita na akamwambia Isaac, kijana wangu ametosha kuoa na mimi nimezeeka na nimebarikiwa. Maandiko yanasema amebarikiwa na vitu zote, ana mifugo, ana wanyama wa kila aina, na ana wafanyikazi wengi wa kike na wa kiume, na mke wake Sarai alikuwa amelala. So ni mzee na wafanyikazi na kijana wake Isaac. Eliezer akapewa jukumu, akaitwa na akaambiwa, leta mkono wako weka kwa Ananio. Akaambiwa aweke mkono wake kwa nini yake. Alafu anataka kuswea, akamwambia nataka uswe mbele zangu ya kwamba hautatafuta mke wa kijana wangu katika maeneo haya ambayo ninaishi. Bwana asifiwe. Amen. Sisi tunajua kama walokole ya kwamba kama wameokoka na umefika mahali unasikia umekomaa, unasikia umeiva. Hey, Bwana asifiwe. Vijana tuko area. Vijana mko. No, unasikia kabisa umenyoa ndefu mara 2.5. Bwana asifiwe sana. Unasikia kabla nifike ya tatu nataka nifanye kitu. Amen. Kama ni dada hapo umeanza kujisikia ukinini unajinini hino unaangalia. Bwana sasa ukitembea unasikia hapa majira naona mshale vile unatembea, majira imefika. Bwana sasa lazima tunaelekezwa na maandiko ya kwamba lazima twende na kupata katika nyumba ya Bwana, mahali ambapo sisi tumetokana, tumezaliwa. Bwana asifiwe. Tumezaliwa kwa nyumba ya Mungu na kwa mbegu ya neno la Mungu ambayo haiwezi kuharibika. Amen. So lazima tuenende na tujiconnect mahali ambapo tumetokana. Sisi tumetokana na Mungu. Hallelujah. Amen. So maandiko yanasema Eliezer akasikiliza maneno ya Abraham. Abraham akamwambia, akamweleza. Alafu Abraham, inua mkono sema haleluya. Sio Abraham ndiye alichukua ngamia na kuload hizo gifts, gold na vitu. Sio Abraham, si Mungu. Nilisema Abraham ni picha ya Mungu Baba. So si Mungu anasanya vitu na kuja nazo. Hey, Bwana asifiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu ndiye ambaye ni Eliezer ndiye alienda akachagua ngamia. Na ngamia hao walikuwa ngamia 10.
You can imagine, ngamia 10, akasanya gifts, vitu mzuri mzuri, akaweka juu hizo ngamia, na wakaanza safari ya kuelekea. Leo asubuhi tulipokuja kwa ibada hii, Roho Mtakatifu alichukua ngamia katika ufalme wa Mungu Baba na akaanza safari kuja kwa ibada hii, na kuwa na vitu tayari ya kupea Rebeka ambaye ni mimi na wewe kwa ibada hii. Natangaza kwa ibada hii ya kwamba hatutaenda nyumbani empty handed. Hatutarudi kwa hizo nyumba tulitoka asubuhi tukiwa mikono mitupu. Tumeimba hapa tukasema ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, ya kwamba yeye anatufavor, ya kwamba ameenda mbele zetu, ya kwamba ametutendea mema. Huyo Mungu hatatuacha. Roho Mtakatifu yuko kazini, anajua mahitaji ya moyo wako, na kuna vitu anaweka kwa mikono yako. Hiyo nyumba ulitoka imekaa vile ilikuwa inakaa, lakini natangaza leo hii tunaporudi kwa hizo manyumba, Mungu ameanza kusibadilisha, maana Roho Mtakatifu yuko kazini, anaanza kurembesha hizo nyumba kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema utajiri na mali zitakuwa kwa nyumba zetu. Natangaza nyumba hizi hazitanuka umaskini, hizo nyumba zitakuwa bure. Natangaza nyumba zetu zitakuwa na utajiri na mali kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. So maandiko yanasema Eliaza, Roho Mtakatifu akaanza safari, akaenda, aka make sure ameenda na akaketi kando ya kisima cha maji. Amen. Akaketi kwa kando ya kisima cha maji, na akajua ya kwamba masaa haya ndio masaa ya wadada katika mji huo wanakuja kutega maji. Bwana asifiwe sana. Leo hii ni Sunday na Mungu anajua, Roho Mtakatifu anajua ya kwamba siku ya leo ndio siku sisi tunakuja kutega maji ambayo ni neno la Bwana. Na kwa sababu anajua tumekuja, Roho Mtakatifu alitutangulia hapa. Bwana asifiwe. Na yuko tayari na vitu, ameweka vitu, ngamia 10 zimebeba vitu. Haleluya. Na hizi vitu zinangojea yule atakuwa sensitive katika roho wake, yule atakuwa makini katika moyo wake na kusense opportunity ya kupokea hizo vitu. Na huyo mtu si mtu mwingine, ni wewe ambao unasikia neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. That's why Yesu Kristo siku moja akiwa kwa mission na wanafunzi, akanini katembea, akafika mahali akaambia vijana, mimi naona vile mnatembea mnakaa kama watu ambao mmenini, nendeni mtafute mikate, najua shida yenu ni njaa. Akamwambia nendeni. Jamaa akaliposikia mikate wakachangamka wakaenda. Alafu Yesu Kristo maandiko yanasema akapita katikati ya Samaria na akatafuta mahali kuna kisima. Na maandiko yanasema akaketi hivi hivi. Hata yeye alikuwa amechoka, alipofika hapa akaketi hivi hivi. Unajua ile kukalia mawe hakunanga formula, hakuna style ya kukaa, unakaa tu hivi hivi. So alipokuwa amekaa hivi, maandiko yanasema yule mama Msamaria akaja kisimani kuchota maji. Na alipokuja kuchota maji, conversation, Yesu akainitiate hiyo story, akaanzisha story. Amen. Mama, tafadhali nipe maji ninywe. Akaanza, oh, unajua wewe, unajua umetoka wapi, unajua sisi. Story ikakuwa mrefu pale. Lakini Yesu akamwambia, mama, wacha kiherehere. Ungejua ni nani anayekuitisha maji, au ungefuatafuata hii maji ya kisima, Mimi ndio maji mwenyewe. Maandiko yanasema katika John chapter 1 verse 1 ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno. Hilo neno lilikuwa kwa Mungu na hilo neno alikuwa Mungu mwenyewe. Maandiko yanasema hilo neno ikafanyika nuru na hiyo nuru ikatawala ulimwenguni. Bwana asifiwe sana. Ukisoma pale chini nasema kwamba hilo neno likafanyika mwili, akaishi katikati yetu, tukaona utukufu wa Mungu Baba. So neno la Mungu linaweza likabadilika likakuwa nyumba, linaweza likabadilika akawa mke, linaweza likabadilika ikawa gari. Neno la Mungu linaweza kubadilika, maana kama lilibadilika ikafanyika mwili ambaye ni Yesu Kristo aliyeketi kwenye kisima akiongelesha yule mama Msamaria. Amen. Mwisho wa mambo, mama akawachana na maji ya kawaida. Maana maji ya kawaida unakunywa unasikia kiu, unakunywa unasikia kiu. Lakini alipokamata maji ambaye ni Yesu Kristo, maandiko inasema akawachana na shughuli zake, akawachana na mtungi wa maji, akapiga mbio mpaka akaingia town Samaria. Akaambia wanaume wale ambao alikuwa amezoea kunini hino kunyoroshana nao pande ile, akawaambia njoni muone mwanaume asiyekuwa wa kawaida. Wanaume wakasema sisi ndio wanaume kwa hii town, kwani kuna mwanaume mgani mwingine ambaye ametokea? Wakamfuata mama. Walipokuja wakakutana na Bwana Yesu, wakapokea wokovu. Na tangaza Yesu Kristo akiingia kwa maisha yako, hautatafuta vitu zingine. Haleluya! Kama unaamini sema Yesu ni Bwana. Sema asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. So Eliezer akaenda akaketi kwenye kisima akijua wadada wa maeneo hayo sasa ndio masaa ya kuja kunanio kuchota maji. So alipo nini pale akasema hapana, lazima nifanye ombi. Amen. Akakumbuka ile kiapo aliapa mbele ya bwana wake Abraham. Tuko pamoja? Tuko ama mmeenda? Bwana asifiwe sana. So Roho Mtakatifu, Eliezer akapiga magoti akaomba. Na akaomba akasema, Mungu Baba, wewe Mungu wa bwana wangu, nimeona ukitembea na yeye, nimeona ukifanya mambo makubwa. Ninakuomba kutokana na kiapo na ombi la bwana wangu, ninaomba katika kisima hiki sasa, wakati wa dada wasichana wa maeneo haya yanapokuja maji, ninaomba ya kwamba yule msichana atakuja kutega maji, na nimuombe tafadhali nisaidie maji ninywe, na anipe, alafu aseme nitakupea pia na kunywesha ngamia zako. Awe ni yeye ambaye umemchagua kwa sababu ya Isaac kijana wa bwanangu. Na maandiko yanasema alipokuwa anaomba, hata kabla hajamaliza, Rebeka akatokea, msichana mrembo, msichana ameiva. Maandiko yanasema alikuwa amekomaa na ametosha umri wa kuoleka. Najua kwa ibada hii Mungu ametuleta kwa level ya maturity ya kuweza kupokea vitu za Mungu katika majira haya. Mwezi wa 7 ninajua tumeivia baraka. Nasema umeivia baraka katika jina la Yesu Kristo. Maana sisi sio watoto tena, tumepita kiwango cha watoto, tumekuwa wana, tumequalify kupokea vitu za Mungu kwa maisha yetu. Vile Rebeka alikuwa ameiva na ametosha kusonga kiwango kingine. Amen. So maandiko yanasema Rebeka akaingia saa hiyo na style bwana anateremka kwenye kisima. Hapo bwana amechapa look, nywele ameachilia nywele maanguka East, ingine imeanguka nanio. Bwana asifiwe sana. So amekuja. So alipokuja, maandiko inasema jamaa akangoja kwanza dada aingie achote. Akachota. Wakati anapanda kutoka kwenye kisima, maandiko inasema jamaa akamuita yule dada akamwambia, tafadhali nisaidie maji ninywe. Akamwambia, yes, nitakupa. Alafu akashukisha mtungi wake akampa yule Eliaza, akakunywa maji. Alafu kidogo anasema, nitanywesha ngamia wako hadi washibe. Ai, jamaa akasema hapa Mungu ametembea mwenyewe, amekuja hajatumana. Bwana asifiwe sana. Mwenyewe vile tuliambiwa asubuhi, mwenyewe. Kwa ibada hii hatutarajii malaika, malaika wakae mahali wanakaa. Wakae mahali wanakaa. Leo hawatumwi. Mungu mwenyewe anatulocate. Mungu mwenyewe anatutendea mema. Bwana asifiwe. So maandiko yanasema Eliaza akaanza kuwatch. Anaona vile dada anakimbia kwa kisima, anachota, analeta. Inua mkono sema haleluya. Inua mkono hiyo ingine sema haleluya. Kutingiza jirani yako mwambie uko ama umeenda. Mwambie ni kupata umeenda. Unajua kuna watu wanaenda safari tofauti tofauti hapa. Hallelujah. Amen. So niendelee nisiendelee? Mikono ya wale wanasema tuendelee tumalize hii kitu ama tuachie hapo tumalize next Sunday. Tumalize ya leo ishe leo. Sasa dada akachota maji. Can you imagine mtungi tuseme huwa 20 liters kunywesha ngamia 10. Ngamia moja anakunywa maji lita 300. 300 liters ndio ngamia ashibe, lita 300. Sasa tufanye hesabu, ngamia 10 maji lita ngapi? 3,000. Wadada mko? Unajua wadada siku hizi kuna wale hakuna vitu ya bwerere. Hakuna vitu za bwerere. Sacrifice. Hakuna. Lazima ujitolee mahali ndio upate kitu mzuri. Lazima hata wewe ujitolee mahali. Na nataka kushukuru kwa sababu ya wadada wetu kwa hii church vile wanajitolea. Nimechoma ama? Situwachapie makofi wadada wetu kwa sababu wanajituma. Ukiangalia hata kwa praise and worship team, si wadada ndio wengi. Jana tulikuwa tumeenda mahali na tulipotoka mahali pale tukapitia huku. So nikapitia hapa, maana unajua mimi napenda sifa. Napenda sifa. Napenda kuabudu. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio inafanya, hiyo ndio siri inanisaidia kuwin vita. Bwana sasa, hata nikiwa kwa nyumba nikisikia tu ni kama kuna vitu zinanisumbua, naweka tu ngoma mzuri. Bwana asifiwe sana. Alafu na make sure nimevaa nguo yenye hainikamati kamati. Alafu ninaanza kujiachilia. Amen. Najiachilia, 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 nainua sifa. Amen. Napiga sifa na chukua dance pale. Alafu namalizia na kuabudu. Nikikaa chini, hata nikikamata chai, nasikia hiyo vita hiyo imeenda na nimeshinda. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa wapi?
Hapa jana. Yes, nilipitia hapa. Nilipitia hapa. Sijui Pastor Emmanuel alipitia wapi, lakini mimi nilipitia hapa. Nilipitia hapa, nikanyenyekea huko kwa ukuta, nikasimama huko. Na tuliona wadada wanajisatiti, wanatia bidii. Bwana asifiwe. Na nataka tu kusema kwamba hiyo bidii, your labor is not in vain. Mungu atawachomolea kitu. Wewe uko hapo unasema nimeolewa, nimeolewa. Kuna Mungu si lazima uchomolewe hiyo something. Kuna vitu mingi za kuchomolewa. Ama wewe ndio utachomolewa. Amen. Mungu anaenda kutuchomolea vitu. Amen. Wadada wetu ambao wameiva na wanasikia wanataka kuchomolewa, wafanye iwe nini? Wachomolewe. Lazima tukule harusi. Lazima tukule nini? Yaani kwa ufupi, badala ya keki unakula harusi. Na make sure umekula ya harusi. So hii tutakula harusi. Inua mkono sema hallelujah. So tumesema ya kwamba ngamia moja anakunywa maji lita 300. Na tunaona ya kwamba kwa ngamia 10 wote wanakunywa maji lita 3,000. Hii inamaanisha kwamba kunywa maji kwa wingi. Kunywa maji kwa wingi. Usipotee. Neno la Mungu ni maji ya uzima. Kunywa kabisa maji. Amen. So maandiko yanasema wakati Rebeka aliponanio akanywesha ngamia, alipomaliza ngamia, can you imagine wazazi wa Rebeka walikuwa wanafikiria nini nyumbani? Ukiwa na mtungi wa 20 liters utashibisha ngamia 10 lini? Na umeambiwa kimbia kisimani ulete maji. Ukirudi nyumbani, usiporudi na kitu ambacho kitabadilisha nia ya wazazi, si utaundwa vibaya sana, utanyoroshwa. So wakati alimaliza, maandiko inasema ya kwamba Eliaza akatoa pete, akatoa hiyo nani ya kuweka kwa nanio, kwa mapua, akamrembesha kwanza, akamuonjesha kidogo pap. So alipoonjeshwa hivyo, Rebeka akakimbia nyumba. Sijui kama aliwacha mtungi, lakini maandiko yanasema alikimbia akaenda nyumbani. Na alipofika nyumbani, walipomuona hakuwa vile alikuwa ameenda. Hey, Bwana asifiwe. Rebeka aliporudi nyumbani hakurudi vile alikuwa ameenda kwenye nanio kisima. Alirudi kama amepambwa, amerembeshwa, amewekewa vitu, amedekoretiwa. Asubuhi ya leo natangaza Roho Mtakatifu anatudekoreta katika jina la Yesu Kristo. Kuna mahali utapita hivi, kuna vitu zitakufuata, kuna vitu zitapeanwa kwako. Kuna watu saa hizi Mungu ameanza kuandaa, ameanza kuwachokora, ameanza kuambia hizo vitu peana kwa fulani, achilia kwa fulani, tuma kwa fulani, mpe fulani. Kuna hizo vitu Mungu ameanza kukosesha watu amani kwa sababu yako. So Rebeka akarudi akawa na sura tofauti, na akawaambia wazazi mambo ambayo yalimtokea.
Na aliposema hiyo mambo, alikuwa na ndugu yake pale. Ndugu yake, ukisoma the whole chapter utaona ndugu yake alipoona ishara ya Rebeka na urembo akampita mbio. Aliposikia habari akakimbia mpaka kwenye kisima, akamwambia yule Eliasa, akamwambia, hey, mbona unasimama hapa? Na kwetu kuna nafasi, kuna nyasi, kuna mahali pa ngamia kulala, kuna maji ya kutosha ngamia wako kunywa, na kuna room, kuna nyumba ya wageni. Akamsaidia wakakuja nyumbani. Walipofika nyumbani, akaingia jamaa kijana ndugu wa Rebeka akachukua ngamia akaanza kuoffload mizigo. Ninaomba ya kwamba baraka zetu watu wetu wataponea. Kile Mungu anaachilia kwa maisha yetu si yetu peke yetu, lakini watu wetu watafaulu. Na no wonder that's why Bishop amesema tukuje na familia zetu, kwa sababu kubarikiwa kwetu si sisi peke yetu, lakini inaathiri na watu wetu. Hey, Bwana asifiwe. Nasema nitakuwa msaada, nitakuwa taa na mwanga katika familia yetu. Watu watakuona na watakimbia, kwa sababu baraka zako zita overflow na zishuke kwa watu wengine. Kama unaamini sema haleluya. Nilipookoka mwaka wa 2004 na nikamaanisha baada ya miezi 4 nimeanza uinjilisti kwa mashule primary na high school. Baada ya muda fulani Mungu alianza kurudi na kuanza kuokoa watu wetu, ndugu zangu. Maana mama yangu aliaga akiwa na 35 years. But then mimi nilikuwa na around 18 years. Bwana asifiwe sana. Na alipoaga mimi nikatoroka home. Nikasema nione mbele. Maana mimi ni first born. Na last born aliwachwa na 2 years. So nikatoka. Nikakuja Eldoret kidogo mwaka wa 2001, nikaenda paka kule Baringo. Huko ndio nilitua na nikaokoka 2004 na nikaanza kuombea jamii yangu. Kila siku saa 10 niko kanisani. Naombea jamii yangu, naombea jamii yangu. Ndugu zangu wakaanza kuokoka. Mwenye ananifuata ni pastor kule Narok. Amen. So hivyo hivyo na nikawatoa kwa mila. Unajua saa hii mwezi vile tunaingia mwezi wa 8, Western imechafuka. Imechafuka. Imechacha. Na mimi being the firstborn, nilipopitishwa kwa hiyo mchacho, nikatoka ndani ya hiyo mnanio na nikasema, Mungu nisaidie ndugu zangu wasipitie kwa hiyo mchafuko. Na ndugu zangu wote moja kwa moja, ilikuwa inafika wakati naenda namchukua, naenda naye huko, napeleka OC, namaliza, anakaa kwa nyumba 3 weeks amepona, namwambia enda sasa. Wote, hakuna mtu alipita huko, mimi peke yangu, na ikaisha. Bwana sasa wa mwisho saa hii naposema ako Narok na anafanya kazi ya carpenter, anapeleka polytechnic, anaunda viti, sofa set safi. Mwenye last born anafuata ni mwalimu. Mungu amewasaidia. Tuko na msichana mmoja, ni mfanyabiashara. Bwana asifiwe sana. So Mungu anaweza kukutumia kuwa baraka kwa watu wengine. Rebeka alipobarikiwa, ndugu yake akabarikiwa. Ndugu yake ndiye alioffload mizigo ambayo Eliasa aliweka juu ya ngamia. Ndugu yake ndiye alioffload. Ninaomba ya kwamba ndugu zetu, dada zetu, wazazi wetu wataanza kuoffload baraka ambazo Mungu amedirect kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo inatuitisha kuombea watu wetu. Hawatakufa kwa dhambi, hawatakufa kwa laana, hawatakufa mapema. Natangaza wataishi ili waone baraka ambazo Mungu ametuandalia kwa maisha yetu. Nilisema mahali jana nikasema ninakataa kufa mapema.
Sasa na miaka 42. Nimeshapita ya mama 35. Mzee alilala na 55. Ninafuata hii 55 ya mzee niweke nyuma. Niende kabisa. Na ninakataa kuinama. Nasema sitainama, sitachoka, sitatembea kama nyangwelo. Nitasimama imara mpaka nishibe maisha. Haleluya. Guza jirani yako, mwambie usituzeekee hapa mapema. Mwambie wacha kutuchokea hapa. Wacha kukaa kama nini. Bwana asifiwe. Roho ya kuchoka mapema na una miaka 2.5, hiyo roho tunailaani. Nasema tunaishi. Nasema tutashiba maisha. Tukutane miaka 70 hapo kama tumesimama. Tukutane miaka 80 hapo, miaka 94, 90 hapo, miaka 100 hapo, 105 bado tumesimama, 120 macho yanaona, bado tunasimama, bado tunasema Yesu ni Bwana. Kama unaamini sema haleluya. Hatutachoka mapema. Haleluya. Nasikia miaka imeongezeka. The work of the Holy Spirit is to display the things of the kingdom of God. That's why kama mtoto wa Mungu usiishi kama mtu wa dini. Maana watu wa dini hawajazwi ni roho. Wanasema hiyo vitu ya masakari masakari waachana nayo. Bwana sasa si masakari, ni power. Ni power. Zingulu. Kimna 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 hakuna ya hiyo nini? Ni te tek. Ni tek ama te power, uwezo, nguvu. Eh? Watu wetu kutoka Lakeside, nguvu ni nini? Hiyo ndio natafuta. Tumekamata sasa. Hajasikia ndugu, hajasikia. Imeingia. Ndugu Kamkunji, inua kusema haleluya. Naona maanza kusafishwa mpaka sura imeanza kubadilika. Na watu wanakuja zaidi kutoka Kamkunji. Bwana asifiwe. So mwisho wa mambo ninapomaliza hii nini? Eliaza alipoingia kwa nyumba wakampa maji akanawa miguu, walipoandaa chakula akasema sikuli hadi niseme kilichonileta. Ni vizuri tunapoingia kwa nyumba ya Mungu kama watoto wa Mungu, wacha kufunga mdomo. Fungua mdomo wako, maandiko yanasema fungua mdomo naye Mungu atajaza. Anza tu na kumshukuru Mungu, Mungu atajaza maneno na utaanza kulipuka kama popcorns. Amen. So Eliaza akasema lazima kwa hii nyumba niseme kitu. Tukikuja kwa ibada sema kitu. Hey, Bwana asifiwe. Acha kuwa bubu mbele za Mungu, sema kitu. Lazima tuseme kitu. So alipoanza kusema akasema mimi nimetoka mahali fulani kwa bwana wangu Abrahamu, amenituma, aliniambia ni hapa, nikahapa, akampea the whole story, na nikakuja paka kwa kisima na nikafanya ombi, na nilipofanya ombi kidogo kidogo Rebeka msichana akatokea. Hiyo vitu yote akaeleza, na alipoeleza na akamwambia sasa Akawauliza hawa wazazi, akawaambia, mko tayari kunipa msichana niende naye? Ndugu ya Rebeka na baba ya Rebeka na wazazi wote wakasema hatuzuii. Kama Mungu amesema, sisi ni nani tupinge? Wakakubali. Alafu wakaspend hiyo night kwa hiyo boma. Alafu asubuhi jamaa akatoa sasa vitu, akarembesha Rebeka, akamvalisha. Alikuwa amebeba manguo, akamvalisha vitu, akamuunda vizuri. Alafu akaondoka safari ya kuja kuonana na Isaac. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali tunaenda kanisa, kuna mahali tunaenda, na tunapokutana hivi kwa ibada hii si bure. Kuna vitu Mungu anaweka kwa maisha yetu, na siku ya kujitokeza inatokea, na tutakapotokea mahali tutatokelezea, hakuna mtu atapinga, tutakubalika. Maana wakati Rebeka alipanda juu ya ngamia na mjakazi mwenye anamchunga, maandiko yanasema kulikuwa na mama ambaye alimchunga tangia akiwa mtoto, akakuja na yeye. Hatutaenda peke yetu, hatutafaulu peke yetu, hatutafurahia peke yetu, hatutasherehekea peke yetu. Kuna watu watashiriki baraka ambazo Mungu ameweka kwa maisha yetu. So wakaenda, safari ya Eliezer ikawa successful na wakafika. Maandiko yanasema walipofika ng'ambo ile, Isaac naye alikuwa kwenye shamba, alikuwa kwa field kule akiwa anafanya. Maandiko yanasema majira ya jioni ana Paris pale, akainua macho akaona Rebeka juu ya ngamia, akasikia moyo ikaanza kusema ni kama mambo yakaanza kuchemka. Sasa maandiko yanasema akaona. Alafu kidogo alipoona hivi, Rebeka naye pia akainua, akaona kwa macho, akaona mtu handsome, akaona kitu cha nguvu pale. Alafu akauliza Eliezer, ni nani huyo anatembea tembea kule? Akamwambia huyo ndio bwana wangu. Akamwambia huyo sasa ndiye. Alafu haraka sana Rebeka akajifunika hiyo veil asionekane. Alafu akakuja. Maandiko yanasema Isaac alipomuona, moyo wake ulimpenda, moyo wake ulimfurahia, na wakafanya sherehe na akamuoa kwenye tent ama hema la mama yake.